Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammad salawatu rabbi wasalamuhu alaihi wabaad. Shekhe Abdalla Mangala, Shekhe Yusufu Jibondo, mnaona sasa namna mnaenda katika uongozi wenu, mnaona kwenye tunaenda na uongozi wenu, mnaona kwenye tunaenda na huu uongozi, na hata mwe benye muko nyuma ya aba batu aba, hata mwe muko nyuma ya aba batu ba modele hii, mwe benye muko nyuma ya aba batu aba, huyu yuko na bake batu benye aliumba, huyu na bake batu benye alitengeneza. Hata mwe benye muko nyuma ya aba batu Waislamu na shahada, mwebe muko nyuma ya aba batu, mwebe muko nyuma ya aba batu, mutaenda kujustifie nini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Mutaongea na Mungu nini wakati batu banafunga siku 30 na njaa? Hakukuwa polisi, hakukuwa komando general, hakuwa malaika wa kifo, hakuwa watu wanafunga wafikie mwisho, ende wakamwabudu Mwenyezi Mungu, wafikie kumatangazo, wanaenda kukutana na matangazo ya kumwaga damu, hata kushindwa kunini kufungua macho. Hawa wanastahili kuwa viongozi hawa, wanastahili kuwa viongozi hawa, wanastahili kuwa viongozi. Watu wanayemwangisha damu isiyokuwa na hatia, arshi ya Allah imetetemeka, inatikisika, damu inalalamika. Angalia damu ya Habili, ndio damu ile wakati Kaini alipoimwaga, ndio miti hii, miti yote haikuwa na miba tangu ile siku, miba ikatoka katika miti. Angalia damu ya Habili ilipomwagika, ndio nyama yote yenye iko katika pori ikapata sasa ukali na kupata meno ndefu. Angalia vidudu vyote vyenye kuwa na sumu ya kuuma, tangu siku damu ya Habili ilimwagika katika ardhi, basi tangu ile siku ndio nyoka akapata sumu ya kumuuma mwanadamu na kumuua. Angalia tangu siku damu ya Habili ilimwagika, ndio tangu siku ambao Mwenyezi Mungu akalaani, akailani kila mwenye kumwanzisha jambo libaya atakwenda kukutana na mabaya mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kila mwenye kuanzisha jambo lizuri atakwenda kukutana na mazuri yake mbele ya Allah. Hawa mashekhe wawili wanayemwagisha damu isiyokuwa na hatia na kukosesha malaika milioni, wanakosa kuswali kumwabudu Allah, wanakosa kumsujudia Allah, wanakosa kusikia maamrisho ya Allah, wanakosa kusikia kenye Mungu anataka. Ila aina tazabu nabii, ila aina tazabu nabii. Tunakwenda wapi na hii dunia? Tunakwenda wapi na hii dunia? Tunakwenda wapi na hii dunia? Hii dunia ni ya nani? Mnakuja kudanganya watu, oh, huyu ndo alitoka Saudia, oh, huyu ndo alitoka huku. Mnakuja na vyeti vyenu kwa sababu ya matumbu yenu na raha yenu na manyumba yenu. Mnalaaniwa, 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 na kila chenye kulaani kinawalaani. Vidudu vinawalaani, nyama inawalaani, wandege wanawalaani, kuku inawalaani, mabata inawalaani, mambuzi inawalaani, na kila chenye kulani kinawalani, mchanga unawalani. Mnalaaniwa tangu duniani, kaburini, mpaka kusimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtamjibu nini Allah subhanahu wa ta'ala? Lan tazula qadama abdi yauma alqiyama hata yusalu an arba'in. Mtu hata kwenda kupepo wala kumoto mpaka ulizwe mambo mane. Wani umuri fi mafunao, umuri wako ulimaliza aje Sheikh Abdalla Mangala? Umuri wako uliumaliza aje Yusufu Jibondo? Uliumaliza aje umuri wako?
Wani ilmihi madha amila bihi, na elimu yako uliipitisha katika njia gani? Ulipitisha kwa sababu we upate Waislamu wafe? Ulipitisha elimu yako kwa sababu we upate ujenge manyumba? Ulipitisha elimu yako kwa sababu we upate Waislamu wakose na kumwabudu Allah? Ulipitisha elimu yako ni kwa ajili ya komersa, sio tena ya Allah. Ila aina tadhabu nabii wa nishibabihi fi mafna, na ujana wako uliupitisha katika njia gani? Nyi mnadhania ukafiri wenu unaweza ukawa mgumu kuliko wale waliotangulia? Nyi mnafikiri ukafiri wenu unaweza ukazidi Wanamurudha? Ukafiri wenu unaweza ukazidi Wakisisina? Ukafiri wenu unaweza ukazidi Wahamana? Ukafiri wenu unaweza kushinda Bani Israeli walioacha wanawake manyumbani wakenda kulala na milima? Ila aina tadhabu nabii, tunakwenda wapi na hii dunia ya Allah? Nyinyi ndio mliosoma kitabu, atamuruna nasa bilbirri wa tansauna anfusakum wa antum tatluna alkitaba fala tanqilun. Nyinyi ndio mnaamrisha watu wema, nyinyi ndio mnasimamisha swala. Hampo swala haitasimama, lakini nyinyi mnaamrisha watu waswali, nyinyi hamswali. Nyinyi mnaamrisha watu wafanyize mazuri, nyinyi mazuri hamfanyize. Nyinyi mnakataza watu kufanyiza zinaa, nyinyi mnafanyiza usiku na mchana. Nyinyi mnakataa, mnaamrisha watu waende hija na nyinyi hamtaki. Nyinyi mnaamrisha watu watoe zakatul fitri na nyinyi hamtoi. Nyingine ikatoa mnauzisha, nyingine mnadhulumu. Ila aina tadhabu nabii, tunakwenda wapi na hii dunia? Sisi tutakuwa ni wa milele? Angelikuwa ni wa milele angebaki Mtume Muhammad, ndo angebakia. Nataka message hii iwaingilie Yusufu Jibondo, imfikie Abdalla Mangala na wote wenye kuwa nyuma ya hao waovu. Tujiunge, tuwe kitu kimoja, tutafute waongozi watakayeongoza, tumulilie Allah atupatie viongozi watakayeongoza dini yake wa haki, sio hawa waovu, sio hawa warevi, sio hawa wafuta bangi wenye kudhulumu haki ya maskini. Maskini mayatima walikula vibaya ndani ya mwezi wa Ramadhani, wakafuturu vibaya ndani ya mwezi wa Ramadhani, lakini nyinyi nyumbani kwenu mkatembea ndani ya magari yenu, mkalala kwa manyumba yenu mazuri, na siku ya watu kuswali mnaleta vita, damu isiyokuwa na hatia mtakwenda kusimama nayo, mtasimama nayo, mtasimama na ile damu, mtasimama. Ni jihadi gani ya kuua? Ni jihadi gani ya kuua? La ikra fi dini, katika dini hakuna mkazo. Katika dini ya Allah mkazo hakuna. Wakati wewe uliona kama huyu mwenzako ndo ataswalisha, kwa nini wewe usiache? Kwa nini wewe usiangalie? Hikma hakuna kwenye elimu yenu, hata elimu yenyewe hamna. Juu mngelikuwa na elimu mngejua kwamba ni bora niswalie hata nyumbani kwangu kuliko kwenda kumwaga damu ya watu. Wewe unafikiri kama ukamwaga damu ya watu ndo sacrifice yenyewe wewe utapata cheo? Na tangu leo nyinyi si viongozi, tangu hapa duniani mpaka akhera mtakwenda kuchoma ndani ya moto wa jahannam. Sauti hii anazungumza ni mimi Dr. Sharifu Rajabu Yasini Misbahu Kongo kutoka mjini Kasongo. Hii sauti waendee wote popote pale mlipo, mfanye kile mkitakacho, wala nafsi yangu haiko katika mikono yenu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.